Hatutaki maneno mengine tukimaliza hii uchaguzi, tunataka tukae vile tuko kwa amani. Wale watakaopata nafasi ya serikali walete maendeleo, ama namna gani? Kuna wale ambao sio wa hapa na wanasimama viti vya udiwani, tumetembea nao, wasimame wa wave congregation. Wale ambao sio wa hapa, wa kule Kaptembwo, ninawaona. Very good. You can mention your name, please.
Bwana asifiwe sana kanisa. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Bush Baba. Mimi ndio kiongozi wa kijana, kuna kundi inaitwa Young Liberators, I'm the chairperson. Na mimi am the acting youth leader wa DCP Nakuru County. Sasa nataka kumuomba tu kitu moja. Kuna yule jamaa ambaye anaitwa Truthful Man na kuna yule mtu ambaye anapenda uongo, na Biblia inatuambia katika kitabu ya Proverb 16:12, but the leadership is established by righteousness, na ule ambaye anasema ukweli. Sasa mtafuata ule the truthful man ambaye anasema ukweli, ambaye ni Riggy G, ama Kasongo ambaye amejaza uongo kwa kila siku? Mwenye anasema ukweli. Na hapo mkisema ukweli si ni one time? One time, one touch. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tafadhali, hiyo habari ni ya kule nje, salamu tu na jina, tukisonga namna hiyo.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Engineer Maeli pale Nakuru Town West, Kaptembwo Ward. Nimekuja na ndugu yangu Makana ambayo ni CPA, anatafuta kiti ya MP. Mimi natafuta ya MCA. Nataka kuachia kitu moja. Hawa jamaa walituambia elimu ndio ufunguo wa maisha, si ndivyo? Vijana wamesoma, wako na hiyo elimu na wako na ufunguo, sio? Sasa wameficha ile padlock. Eh? So wakati mtaenda kura, make sure wale kila mtu kijana yake ako na kura. Mkienda, kwa sababu hawa wazee tumeona tunawapatia chance hawatusaidii, tujaribu sasa sisi ku make chance. Wanakuja na zile picha walipigwa kitambo wakiwa wanaonekana vizuri, lakini ukiwaangalia ni wazee. Ukiona mtu yoyote sura yake ya saa hii haifanani na ile picha ameweka nyumbani.
Ukipitisha jina yako na kwenye unatoka, tunafinya pale.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mike Langat, naomba MCA Kifumbini Ward, Nakuru East. Huyu ni MP wangu.
Thank you. Si umeona wale wa huko mjini vile ni wako na mpango. Tuko na wale ambao wanasimama viti vya ubunge katika kaunti yetu ya Nakuru, kuanzia kule Naivasha kuja mpaka kule Kuresoi North na huku Rongai, nawauliza tuweze kupata nafasi. Naona Gishere hapa. Gishere utaongea kwanza, alafu wale wako kwa viti wataendelea. Gishere, kuja. Wale wengine tafadhali penye mko tuweze kukaribia. Tusalimiane haraka haraka, tuwape kanisa nafasi ya kumaliza ibada.